Mu'tazila wenyewe ni watu ambao hawajali, wenyewe wanatanguliza akili mbele ya dalili. Sasa maashaira wakaja kuwakosoa hao watu, wale maashaira wa mwanzo kuja kuwakosoa. Sasa katika kuja kuwakosoa, unajua watu walioshike wako na hoja zao za nguvu za kiakili, wakajikuta wale wa mwanzo mwanzo kina Abul Hasan Ash'ari, wakajikutana wao wamemili kwenye baadhi ya mambo ya lojiki. Mathalan, kile kipindi vita ilikuwa baina ya watu wa sunna na watu wa lojiki, watu wa akili kwenye baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo ni kwamba Allah, Qur'ani ni mazungumzo yake, maneno yake. Qur'ani ni maneno ya Allah. Watu walioshika wanakataa, wanasema haiwezekani Allah azungumze kwa sauti na herufi, labda au ameumba maneno kwenye roho ya Jibril au akaumba maneno kwenye roho ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa tena wako na mzozo na kina Imam Ahmad kwamba Allah hayuko mbinguni. Hiyo kwa ni mzozo. Watu wote ambao wanakubali sunna wakawa wanawakaripia hawa jamaa, walikuwa wanaitwa Jahmiya kipindi. Na mwanzilishi wa Ashaira Abul Hasan Ash'ari, na yeye akaona sasa hawa watu tunawajibu kwa sunna, ukiwaambia qala Allah kwenye kitabu kwa Qur'an wa qala rasuluhu, wenyewe wakubali, wanaita hoja za kina Aristotle. Ikabidi wakina Abul Hasan Ash'ari wakasema acha tuingie katika hii vita, tuwasaidie watu wa sunna kuwakosoa hawa jamaa. Walipoenda kuwasaidia kuwakosoa, sasa wenyewe wakataka wakosoe sio kwa dalili, kwa sababu kina Imam Ahmad walikuwa wanakosoa kwa dalili, wakiwaambia Allah hawezi kuzungumza, wakitoa zile dalili zao za kilojiki, kama Allah azungumze aje, atoe sauti. Akitoa sauti maana yake atakuwa iko na mwili, atakuwa iko na kifua, atakuwa iko na mdomo, atakuwa. Wakina Imam Ahmad wanawajibu tu afatatmauna ay yu'minu lakum qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Allah amesema mwenyewe Qur'an maneno yake. Wenyewe akitoa dalili za kilojiki, wenyewe akitoa dalili za Qur'an. Wakallama Allahu Musa taklima, Allah akamzungumzia Musa. Wenyewe wakitoa dalili zao za lojiki wanaleta hizo aya. Sasa Abul Hasan al-Ash'ari na wenzake wakaona hawataelewana, hawa watu tuwasaidia watu wa lojiki basi, na wenyewe wakataka watengeneze hoja za kilojiki kwa ajili, wakajikutana wenyewe wanaweza kupinda kwenye mambo madogo madogo, madhehebu ya Kiashari wanaweza kuwaathiri Abul Hasan al-Ash'ari. Lakini mwanzoni wao walikuwa mashallah wajitahidi, wako na nia nzuri. Walipokufa sasa, walipokuja wa nyuma yao kama kina Abul Hasan al-Ash'ari, ndo wakafika wanabadili kila kitu. Ashaira ikawa ni kinyume na waanzilishi wakina Abul Hasan al-Ash'ari mwenye Ash'ari, wakawa kinyume wenyewe, wakakariri kabisa kama Mungu hayuko mbinguni. Wakasema hii Qur'an ni maneno ya Allah, lakini ya nafsini. Kama jinsi unaweza ukajisikia kwenye nafsi kuna fikra fulani, unanyanyuka unakwenda unakwenda, fikra ni Allah ndio. Mathalan, mtu unasikia bwana, acha niende kusali tarawih. Unakuja kusali tarawih, ukakutana tarawih ndefu, tarawih ya thawabu nyingi. Nani alikusukuma ule kusali? Kuna fikra fulani imeanza kuwa na nafsi yako, ile fikra ni Allah. Sama wanakwambia hii Qur'an ni maneno ya Allah, alimuweka mtume kwenye nafsi, mtume akajisikia tu anazungumza. Ilikuwa ni kauli mpya. Zamani kauli zilikuwa ni mbili. Kauli ya Al-Sunna wal Jamaa, Allah yuko mbinguni. Kauli ya watu walioshika wanasema Allah yuko sehemu pote, kila nafasi. Pakaja kauli ya tatu ya Maashaira waliochelewa, wanasema Allah hayuko mbinguni, hayuko ndani ya ulimwengu au nje ya ulimwengu. Ikawa ni kauli ya tatu ambayo sio nzuri. Kwa hiyo Maashaira wanakuwa na jinadi kama ni watu wa sunna, lakini si watu wa sunna. Sasa Mashaira wamechelewa, kwa sababu madhehebu yao yote ni madhehebu yametembelea kwenye masaili ya kilojiki, bali wameanzishaga kauli ambazo hata watu waliojiki wanawacheka. Na leo imekuja kuja kutukosoa sisi akili yetu. Sasa wewe na akili ya Mungu. Mfano kwenye masala ya kumuona Allah, watu walioshika wanasema Allah hakuwezi kumuona, kwa sababu kitu chenye kuonekana lazima kiwe na mwili. Haiwezekani kitu ambacho hakina mwili kionekane. Maashaira wakaja kuwajibu wakasema neno ni kuwachekesha na wale watu walioshika, wakasema sasa wewe mngetuachia sisi na hao watu wa sunna kupambana, mbona mnakuja kuchokesha? Kwa sababu watu wa sunna wanasema Allah ataonekana. Dalili zao tukiwauliza, dalili ziko wapi? Wanatuletea kwenye Qur'an, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun. Siku ya Kiyama kuna watu wa Allah hawatamuona. Sisi tukiwaambia kaida za kilojiki, regle, mifumo ya kiakili inatuletea aya, afadhali tuendelee tupambane nao. Nyinyi na wewe mnaita kauli eti ya kiakili, lakini hata ieleweki. Wenyewe wakawaambia hivi, Allah ataonekana siku ya Kiyama, lakini bila mukabala, yaani tutaonana na Allah lakini sio hatakuwa kwenye kote na si kwenye kote, hatakuwa kwenye sehemu na si kwenye sehemu, na tutaonana na Allah hapana muwaja. So ukionana na kitu lazima chenyewe kiwe sehemu na wewe sehemu, ndio ili muonane. Hauwezi ukaonana na kitu ambacho hakiko sehemu. Wenyewe kariri hiyo kauli ambayo watu wa akili hata wenyewe waielewe. Wakasema tunaona Allah yeye hatakuwa kote, tutakuwa kote, yeye mtamwona Allah lakini hatakuwa kote, hatakuwa kote, kwa sababu wenyewe anakataa kwamba Allah hana sehemu, hana sehemu. Wakawa wamekosea hivyo. Kwa hiyo hapa ndipo Imam Qurtubi, Allama al-Qurtubi alikuwa yini katika hiyo kauli kusema Allah alipozungumza wa idh qala, aliposema wa idh qala rabbuka, aliposema Allah kwa malaika, alikuwa amesema vipi? Wamesikia sauti yake? Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, malaika maana yake ni nini katika lugha ya Kiarabu? Malaika maana yake ni waliotumwa. Malaika ni arisala, yani kutumwa, ndio maana malaika. Hilo Qurtubi amesema wa yuqalu alikni ay arsilni. Katika lugha inasemwa hili neno wanatumia kwa maana ya kutuma. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah anasema nitajalia duniani nani, tuseme maana yake ni khalifa. Nimesahau mmoja. Anakuja mbadala, badili, yani anakuja badili ya iftir. Naam, fil ardi, ardhini. Qurtubi anasema hata Ibn Kathir amesema hili neno na akanukuu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti asili ya ardhi hii ardhi, duhiyat al-ardu min Makkah, hii ardhi Allah ameanza kuumba Maka, ndipo wakaitandika ardhi kuanzia Maka, yaani kama vile msala au mkeka ulikuwa umezingirwa, unauweka, yani penye alianza kuweka ni Maka, ndio katika anatandika huko kote kwetu. Ndio akasema lidhalika sumiyat ummul qura, ndio maana Maka inaitwaga mama wa vijiji, kana kwamba yenyewe imezaa vijiji vyote. Huyo ni Qurtubi. Hili neno Ibn Kathir amelinukuu, lakini kwa kulifikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Mtume ndio amesema hivyo, lakini hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio sahihi, ni hadithi mursal, haithibiti.
Kwa hiyo ni mambo ya kitarikhi, tunaacha hivyo hivyo, na tunasema Maka pa kaburi ya Nuh, Hud, Saleh, Shuaib, pale baina ya Zamzam na Rukn na Maqam kwenye Kaaba. Al-Khalifa, faida nyingine, Qurtubi anasema khalifa bimaana anasema khalifa maana yake yakhlufu man kana qablahu min almalaika fil ardh au man kana qablahu min ghairi malaikati ala ma ruwiya. Alikuwa khalifa aliyekuja badili, ameitwa hivyo kwa sababu kumekuwepo malaika hapa duniani, kisha wakatolewa, ndo Allah akaanza kumweka mwingine. Na inapokelewa kwamba walikuwepo duniani ambao si malaika. Na je, hapa khalifa ni nani? Kauli sahihi inasema ni Adam na wengine, kwa sababu ikiwa hapa khalifa ni Adam tu haitaeleweka, kwa sababu chini Allah amesema wale malaika walimwambia Allah, nataka kuweka watu ambao watafanya ufisadi na watamwaga damu. Ingelikuwa kama makusudi hapa ni Adam na Adam hafanyi ufisadi, sasa vipi itakuwa khalifa ni Adam tu? Ndio hapa anasema Qurtubi kwamba walmaana bilkhalifa huna fi qawli Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa jami' ahli at-ta'wil Adam alayhi salam wa huwa khalifatu Allah fi imda'i ahkamihi wa awamirihi li'annahu awwal rasul ila al-ard. Maana ya khalifa hapa ni Adam, kwa sababu Adam ndiyo ambaye alikuwa khalifa wa Allah katika hii ardhi kutembeza hukumu zake na kufikisha hukumu zake na kufikisha amri zake. Na Adam ndiyo mtume wa kwanza ardhini. Akaleta hadithi ya Abi Dharr, anasema qultu ya Rasulullah anabiyan kana mursala, Adam alikuwa ni nabii au alikuwa ni rasul? Qala na'am. Mtume akamwambia ndio. Anabiyan kana mursala, anabiyan kana mursala, je, Adam alikuwa ni nabii mtume? Mtume akamwambia naam. Wayuqalu liman kana rasulan walam wayuqalu liman kana rasulan walam yakun fil ardi ahad fil ard. Sasa inasema atakuwa vipi mtume na duniani hapakuwa yeyote? Fayuqalu kana rasulan ila waladihi, tunamjibu tunamwambia alikuwa ni rasul kwa watoto zake. Wakanu 40 waladan fi 20 batnan fi kulli batnin dhakarin wa untha. Inasemwa alikuwa na watoto 40, watoto 40 kwenye tumbo, waladan fi 20 batnan, kwenye tumbo 20, kila tumbo alikuwa anazaa mapasa mapasa, yaani kwenye tumbo 20 aje, yaani sio eti kama ni tumbo 20, inakusudia mizao 20, watoto 40 kwenye mizao 20, yaani mzao mmoja Hawa alikuwa anazaa watoto mapasa, mwanamke na mwanaume, na mzao wa pili mapasa, mwanamke na mwanaume, mpaka mizao 20, wanakuwa watoto wangapi? 40. Kwa hiyo alikuwa ni mtume wao. Watawaladu hata kathuru, wakawa na wenyewe wakawa na uwana. Huyu mwanaume katika huyu mzao wa kwanza anamuoa mwanamke kwenye mzao wa pili, na mwanamke kwenye mzao wa kwanza anaolewa na mwanaume kwenye mzao wa pili, anaolewa na mwanaume kwenye mzao wa pili. Ndio kisa alikuwa na uwana.
Sasa Adam alikuwa ni rasuli kwao, lakini hadithi ambayo inajulikana mashuhuri sahihi, Adam hakuwa rasuli, alikuwa ni nabii tu. Kwa hiyo sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema awwal rasul Nuh, rasuli wa kwanza ni Nuh. Na tofauti ya rasuli na nabii, rasuli ni mkubwa kuliko nabii. Nabii anastahili kuwa mfuasi wa rasuli, na kuna watu waliweka tofauti za nabii na rasuli zingine zingine ambazo Qur'ani inazirejesha, kama waliosema kwamba nabii ni yule apewe kitabu, rasuli anapewa kitabu. Hiyo imerejeshwa na Qur'ani. Wengine wakasema rasuli ni yule ambaye anafikisha, anapata wahi anafikisha, lakini nabii anapata wahi afikisha. Hiyo yote inarudishwa na Qur'an. Kwa hiyo tofauti tu ni kwamba rasuli ni mkubwa kuliko nabii. Almuhimu, Adam hakuwa rasuli, alikuwa ni nabii, ndio sahihi. Na hii hadithi ambayo amesema Qurtubi hapa ni hadithi ya kusema upokezi inavyodhihirika itakuwa ni dhaifu, kwa sababu inapingana na hadithi ambayo iko Sahihi Bukhari, kama qala Allah ta'ala khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Dalili ya kuonyesha kwamba sote tumezagaa kupitia nafsi mbili ya Adam na Hawa ni hiyo aya katika suratu An-Nisa. Allah anasema nikuumbia kwenye nafsi moja, nikazagaza katika hiyo nafsi, nikaiumbia hiyo nafsi mke, nikakuzagazini wanaume na wanawake. Na inasema kwamba Adam alikufa amewaona wajukuu zake na watoto zake 20,000 ndio anatoka duniani, wacha 20,000. Kwa hiyo kwenye sheria ya Adam, kama alikuwa nabii, alikuwa anawaamuru nini? Alikuwa anatangazia nini? Ndio mara ya kwanza wanateremka duniani. Nasema kwamba alikuwa kwenye sheria ya Adam alikuwa ni kula mizoga ni haramu na kula damu ni haramu. Kwa hiyo unachukua mnyama, unachukua zile damu, unazichota, unaziweka, unazikausha, zinakuwa ni nyama, watu wanakulaga ile nyama. Hiyo yote ilikuwa ni katika mambo ya haramu kwenye sheria ya Adam na hata kwenye sheria yetu. Wala lahmul khinzir, na nyama za nguruwe zilikuwa ni haramu. Na Adam inasemwa ameishi miaka 930. Waruya an Wahb ibn Munabbih annahu asha alfa sana wallahu alam. Na kauli nyingine nasema kwamba Adam ameishi miaka 1000. Faida ya pili hapo tukitizama miaka ya duniani na miaka ya duniani na peponi. Faida nyingine hapa Allah alizungumzia kitu kimoja muhimu sana, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Anasema Qurtubi, hadhihi al-aya aslun fi nasbi imami wa khalifa yusma'u lahu wa yuta. Katika hii aya pako dalili ya dalili ya kulazimisha kumtafuta kiongozi ambaye tutakuwa tunamsikia tunamtii, litajitania bihi kalima, ili kiongozi neno letu liwe moja, tukiwa na kiongozi tutakuwa na neno moja, na ili pia hukumu za Allah zifikishwe. Kisha akasema wala khilafa fi wujubi dhalika baina al-umma wala baina al-a'imma illa tunataka tuile tuache khilafu. Anasema hakuna khilafu baina ya umma ulama kwamba kuweka kiongozi ni lazima, na Mtume wa Kiislamu sallallahu alaihi wasallam hili jambo la kiongozi amekuwa alikazia mpaka hata akiwatuma watu hata wao watatu sehemu anaweka kiongozi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba msisafiri mkakosa kiongozi, na hii inaonyesha kwamba popote mlipo jitahidini na kiongozi. Mathalan tunataka kusafiri, tunatoka hapa tunaenda Ethiopia, inabidi tutafute kiongozi wetu. Tunatoka hapa kwa watu labda wako Mzungu hawajui miji yetu, tunatoka Bujumbura naenda Uvira, Umundu, wekeni kiongozi ambaye mtakuwa mnamsikia mnamrejelea. Kwa hiyo hapa Allah aliposema nitajalia khalifa, kiongozi duniani, na ndio maana Allah akakazia hili akamwambia, ya Daudi inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, Daudi tutakujalia wewe ni kiongozi duniani. Allah anazungumza wewe uongozi, khalifa yani kiongozi alikuja mbadala, badili ya kiongozi, baada ya kiongozi mwingine. Na kwenye aya nyingine katika sura An-Nur Allah akasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardh, aliwaahidi waumini na wakufanya vitendo vizuri atawaweka viongozi watakaokuja baada ya waliotangulia. Anasema Qurtubi, wa ajma'at as-sahabatu ala taqdimi as-Siddiq ba'da ikhtilafin waqa'a baina al-muhajirin wal-ansari fi saqifati Bani Sa'ida fi ta'yin. Na walikubaliana masahaba kumchagua kiongozi Abubakar baada ya tofauti imekuwa baina yao, baina muhajirin wa sahaba wa Maka na Madina pale kwenye Saqifa Bani Saida. Hata qala al-ansar minna amir wa minkum amir, hadi wasahaba wa Madina wakaambia wasahaba wa Maka, nyinyi mna kiongozi wenu, sisi tutakuwa kiongozi, tutakuwa viongozi wa Mtume alipokufa sallallahu alaihi wasallam, wakina Abubakar wakina Umar walikuwa wanajiandaa kumwandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaambiwa mnajua kama kuna chagua kiongozi wa sahaba wa Madina, ndio wakamwacha Mtume hapo, wakaenda pale kutengeneza ile jambo la uongozi, kuonyesha kwamba uongozi ni jambo muhimu sana, ambayo ni jambo ambalo haifai watu kulipuuzia na kulitupilia. Inabidi watu kuwa makini katika kuchagua kiongozi, kama tunapokuja mbele huko faida za kumchagua kiongozi. Kwa hiyo baada ya mzozo, wasahaba wa Maka wanaambia inabidi kiongozi awe miongoni mwetu, na wasahaba wa Madina wanasema kwa nini kiongozi atakuwa kwenu na mlikutana kwetu sisi, atakuwa kwetu. Ikabidi Ansar wakasema basi tumalize mzozo, mtakuwa na kiongozi wenu, si kiongozi wetu. Fadafa'ahu Abu Bakr wa Umar wal muhajirun an dhalik وقالوا لهم إن العرب لا تدين إلا لهذا الحي من قريش. Abu Bakar na Umar na masahaba wa Madina wa Maka wakawakaripia, wakawaambia Waarabu huwa hawakubali kuongozwa isipokuwa na Wakuraishi. Waarabu ukiwekea kiongozi wao asiyekuwa Mkuraishi hawakukubalia hata ufanyaje, na wao si wa Quraish, hawakubali. Kwa hiyo baada ya muda wala baada ya mzunguko, alhamdulillah, masahaba wa Madina wakawa wamekinaika kwamba kiongozi atatoka Maka kwa Quraish. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba kiongozi ni jambo la muhimu sana la kupigania. Basi wote mpo, chagueni kiongozi wenu pamoja. Mkiwa mnashirikiana kwenye mambo kadhaa, inalazimika muwe na kiongozi. Hasa katika hizi nchi za Ulaya hatuna viongozi kwenye mambo yetu, watatu washirikiana mambo kwa pamoja, mambo ya laidi, mambo ya mihadhara, mambo mengi tofauti, nakutana watu hawana kiongozi. Belgiki hivyo, utakutana na Ufaransa hivyo, Sweden hivyo, nini? Kwa sababu watu tuko na ukorofi, huyu hataki yule awe kiongozi na huyu hataki yule, kwa hiyo tuikae hivyo hivyo mafu. Huu ni ukorofi kwa kweli. Allah tuongoze Warundi, tunashindwa tena na nini na Somali, Waarabu na wengineo. Anasema Qurtubi, faida nyingine, njia za kumchagua kiongozi. Inabidi tujue njia za kumchagua kiongozi ni zipi. Amesema njia karibu nne. Hizi njia zihifadhini. Mkimjua kiongozi alipasi kwa hizi njia ni kiongozi. Njia ya kwanza annasu. Njia ya kwanza annasu. Annasu maana yake ni aliyekuwa kiongozi yuko chama. Mfano, tuko na kiongozi anataka kufa, anasema fulani atakuwa kiongozi.
Au tuko na kiongozi anasafiri, anasema mimi naacha hii nchi yenu, lakini nakuachieni huyu fulani ndio atakuwa kiongozi wangu. Wote wanakubali. Hiyo ni njia ya kwanza. Na njia ya pili ya kumchagua kiongozi, njia ya pili ya kumchagua kiongozi ni watu wenye busara wanakaa wanachagua kiongozi. Hii ni njia salama ya dini, sio kama njia iko leo ya uzunguni. Njia ya dini inachagua watu wenye wametulia, kuna busara, wanafahamu. Ewa miaka yenu kiongozi mtatuchagulia, tunamkubali. Na njia ya kwanza Abubakar ametumia alipomwachia Umar, na hii njia ya pili aliitumia Umar radhiallahu anhu alipotaka kufa, aliwaambia watu wa sita, katika watu wa sita ndio wachaguliwe kiongozi, na Ibn Umar mtoto wangu na yeye atakuwa miongoni mwenu kuwasaidia tu jinsi ya kuchagua kiongozi, lakini msisubutu kumpa uongozi. Mtoto wangu msisubutu kumpa uongozi. Hawa sababu walikuwa ni wacha Mungu, hawataki kitu kuwa rayom kurithishana, kitu ambacho kinakuja kuwatokea kuani familia yako. Alikuwa na binamu yake katika watu wa sita, naye ni Said bin Zaid. Akasema japokuwa na yeye anastahili uongozi kwa maagizo ya Mtume, lakini msimchague na yeye. Hawa uongozi utabaki kwa watano: Abdurrahman bin Auf, Ali bin Abi Talib, Uthman ibn Affan, Az-Zubayr ibn al-Awwam wa Talha ibn Ubaidillah. Hawa walikuwa ngapi? Watano. Alikuwepo miongoni mwao Said ibn Zaid, huyu ni katika wale ashara mubashirin bil janna. Wanakuwa ngapi? Wa sita. Wanabaki wangapi? Tumebakiliwa na 10 wote. Wanne wako wapi? Mwingine ni Abubakar ashakufa, mwingine ni Umar ndio anakufa sasa yeye. Wanakuwa ngapi hao? Wanakuwa nane. Wanabaki wawili. Anakuja Abu Ubaida ibn Jarrah anakuwa shakufa. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Waqqas, Zubair bin Awam, Said ibn Ubaidillah, Talha, Said ibn Zaid, Talha ibn Ubaidillah wa mwisho sio Said. Sawa, mwisho ni Turudieti.
Umaya wala
Ayo. Tuanze na Abubakar, Umar, Uthman, tuanze Ali. Umar, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman bin Auf, Talha bin Ubaidillah, Zubair bin Awam na Said bin Zaid, Abu Ubaid Amir bin Jarrah na Abbas Ayub Abdurrahman bin Auf 10.
Abbas Ibn Abbas.
Kwa hiyo tuwatoe wangapi? Tumtoe Abubakar shakufa, tumtoe Umar ndo atakufa au tumetoa. Tumtoe Abu Ubaida ameshakufa au watoto shakufa. Kwa hiyo tunabaki na wasaba. Sasa sio? Tunabaki na Uthman, Ali, Abdurrahman bin Auf, Said bin Zaid, Zubair bin Awam, Talha bin Ubaidillah. Tunakuwa ngapi hapo? Tunakuwa na wa sita. Talha bin Ubaidillah pale mmoja tunamsahau nani mkumbuka. Saad bin Waqqas wanaenea anakuwa sita. Tushapoteza watatu, tubaki na wasita. Sasa katika wa sita Umar akasema muongezee na mtoto wangu aje kukaa kwenye kikao, awe nafasi yangu mimi, awe nafasi yangu kuwasaidia kuchagua.
Kwa sababu mnaweza mkasikia haya nyinyi wote kumchagua kiongozi, kwa sababu mko mnalistahili. Mtu anaweza kusema nikichagua itaonekana kwamba mimi napenda dini, au nikimchagua mwenzangu huyu anaweza kalaumu. Unaweza kusikia haya. Sasa hata tumwite mtu wa nje ambaye yeye hahusiki, yeye atakuwa na wepesi wa kuchagua. Akasema wanafaa kuwa ngapi? Wa saba. Akasema lakini huyu Said ibn Zaid mtoweni, huyu ni binamu yangu. Kweli Mtume sallallahu alayhi alimpanga naye astahili uongozi, lakini mimi namtoa. Sasa ni familia yangu. Mtume alimweka Umar, mtoa yeye namtoa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mzigo familia ya Al-Khattab, ndio familia nani? Ya Umar, anaitwa Umar bin Al-Khattab. Familia ya Khattab, huu mzigo unastahili abebe mmoja tu, mmoja unamtosha, hatutaki zaidi ya mmoja. Mbele ya Allah tutakaa familia tuna kumsaidia mwenzetu ambaye alibeba mzigo, kwa maana ni mzigo mzito. Unakisema watu kwa machagua, lakini sisi tunaingia uongozi na kutaka kurithishana, na kutaka kurithishana. Kwa hiyo ndipo walipoikaa sasa, kila mtu akajitoa. Abdurrahman bin Auf akasema siwezi, sitaki hilo balaa, najitoa. Watu wangapi? Wakiwa sita, watano. Saad bin Waqqas naye akajitoa, na mimi sitaki. Talha bin Ubaidillah akajitoa. Said ashatolewa na Umar, tulibakiliwa na Uthman na Ali. Wawili wakampa kura Ali, wawili wakampa kura Uthman. Wakafika wanasema basi hivi sasa nendeni kwenye manyumba muambie bwana, uongozi ni wa watu wawili, wewe unachagua nani kati ya Uthman na Ali? Wakapita kwenye manyumba yote, wakamchagua Uthman, nyumba zote wakamchagua Uthman. Na inasemwa kwamba Ali hicho kipindi alikuwa bado angali kijana kijana sana, na pia inasemwa alikuwa ana mitani mingi na kiongozi anastahili kuwa serious. Kwa hiyo ndio akapita hivyo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Hiyo ni njia ya pili. Na njia ya tatu ya kumchagua kiongozi ni antaghlib man lahu ahliya al-imam, mtu mwenye anastahili uongozi akauchukua kwa mabavu. Mtu akiwa anastahili uongozi akachukua kwa mabavu, tunamuacha. Hata kama astahili anatushinda nguvu, tunamuacha, atatuua. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, thalathun la yaghillu alayhinna qalbu mu'min, mambo matatu roho ya Muislamu isiyafanyagi khiana, isiachaye. Ikhlasul amali lillah, nafsi ya mwaminifu haistahili kukosa ikhlas. Kila kitu unataka kufanya, anza kwanza kuweka ikhlas. Waluzumu aljamaa, na kubakia na umoja. Hata umoja ukiwa unakuudhi aje, piga roho konde, hawajikangi mbali na umoja. Wa munasahatu ulati al-amri, na kuwanasihi viongozi wetu. Fa inna da'wata almuslimina min waraihim muhita. Masalafu anakuambia alama ya mtu mwema ni yule anaombeaga viongozi wake dua nzuri. Ukisiaga mtu anaombea dua viongozi wake mbaya, hiyo ni alama ya kwamba si mtu sawa. Mpaka Imam Ahmad bin Hanbal anaambia, anasema hivi, Allah kinaambia Imam Ahmad, kuna dua moja tu ukiiomba inakubaliwa. Tafuta cha unaomba chochote utaomba hiyo dua moja utakubalia chochote utataka. Anasema nitamwombea kiongozi Allah amsuluhishe. Sitaomba nafsi yangu, sitaomba si wengi wetu tuambiliwe hapa katika tarawih. Bwana, nyinyi mko kwenye tarawih, sikilizeni. Kila mtu aombe tu dua tu moja moja tu. Tunampa sasa hivi. Tutatoka pale na mifuko ya madolari. Wengi wetu si ndio hivyo, wengi wetu kutoka mifuko ya madolari.
Watu wanateseka. Ndio madam. Watu tuambie Allah tabaraka taala, mimi nataka madolari nitoke kwenye maskini. Lakini Ahmad bin Hanbal anasema nitajalia dua yangu kwa kiongozi au kwa hiyo kwa sababu kiongozi akiongoka jamii inaongoka. Kwa hiyo Waislamu, dalili ya shehe wa haki huwa anaombeaga viongozi dua nzuri, Allah wasuluhishe. Na dalili ya shehe mpotovu anaombeaga viongozi dua mbaya. Ukisikia tu shehe anaombea viongozi dua mbaya, ni dalili kwamba ni mpotovu. Bali shehe mzuri huwa anaombea viongozi dua nzuri, hata wakikosea anaombea dua nzuri. Allah wasuluhishe. Naam, wakikosea, Allah wasuluhishe. Viongozi wetu wa serikali pia hata viongozi wetu mashehe, wale mashehe ambao wametumikia dini, mashehe wa haki, mashehe wa sunna, wakiteleza unaombea dua nzuri. Sharti za mtu kuwa kiongozi sasa. Hizi sharti zinamgusa sana kiongozi yule wa pamoja, yule kiongozi wa wote. Kuna sharti 11 na kuko zingine ambazo zinawagusa hata wale viongozi wadogo wadogo. Yaani viongozi wadogo wakusudia kama kiongozi wa association, kiongozi wa msikiti, kiongozi wa familia. Zisikizeni hizi sharti vizuri, ili siku mnataka kuchagua kiongozi mnajua sifa. Sharti ya kwanza, hii ni hasa kwa kiongozi mkubwa. Mathalan kiongozi, tunataka kuchagua kiongozi wa dunia kote. Unasikia bwana hii? Lakini sijamaliza njia nyingine. Njia nyingine ya nne ya kuchagua kiongozi ni hii njia ambayo inatumika kwa leo, kuwaachia watu wote wachague, na inakubalika ingawa haiko katika dini. Sawa, shuruti za kiongozi. Sharti ya kwanza, awe Mkuraishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-a'immatu min Quraish. Na al-a'immatu min Quraish, viongozi inabidi kiongozi awe Mkuraishi, na hata viongozi wa nchi kama vile Warabuni, sababu ni nchi kubwa pale, Mkuraishi ndio anatangulizwa mbele asiyekuwa Mkuraishi. Na sharti ya pili, na hii sharti sio lazima iwe yule kiongozi mkubwa, hata kiongozi wetu mdogo awe qadhiyan min qudwati almuslimin mujtahid la yahtaju ila ghayrihi fi al-istifta fi al-hawadith, wa hadha muttafaqun alayh. Ya Quraish kuna walikhalifu, kuna baadhi ya ulama walikhalifu, lakini hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatangulizwa. Ama hii ya pili ni kwamba hii ya pili inabidi kiongozi awe anastahili kuwa kadhi, yani awe shehe, kiasi ya kwamba hahitaji kumuomba mtu mwingine fatwa, ye mwenyewe ajitolea fatwa. Hiyo ni sharti wamekubaliana kwa hiyo ulama. Sharti ya mtu kuwa kiongozi wetu ni lazima awe shehe. Sharti ya pili sio ati sharti ya pili sio lazima ati awe amesoma Kizungu, anajua Kifaransa, Kiingereza. Shehe. Sharti ya pili. Ya tatu, ahsante. Ya tatu, awe iko na ayakuna dha khibra, au iko na khibra wa rai, au ni mtu wa rai, kuna busara, anazungumza mambo, anapanga mambo yanakuwa sawa sawa, rai yake mara nyingi zinapatia. Sharti ya nne, An yakuna mimman la talhaquhu riqa fi iqamati alhudud wala faza min darbi riqab wala qata alabshar, asiwe ni mtu yuko na uoga pindi hukumu za Allah zinasimamishwa. Mfano, anataka wasamehewe watu wasitendewe hukumu za Allah. Au mfano, sasa sitaki nione pasi wanamuua mtu, sipendagi nione kifo, usio muoga kiongozi. Yaani kiongozi si muoga wa mapambano. Mimi sitaki nione watu wanagombana. Yaani anaogopa watu kugombana. Inabidi kiongozi awe na ule ujasiri wa kusubutu watu wakipambana, wakigombana na waingia yeye anawasuluhisha, na wakipambana naye anakuwa na roho ngumu ya kujitetea. So ule kiongozi watu wakikosana tu kidogo ashaanza kulia. Kiongozi wa watoto wakifanya tu fitna kidogo ashajificha chumbani, amekimbia. Sitaki fitna, unakimbia wapi? Yaani uko na nani? Yaani uko na karoho kadogo. Kiongozi astahili kuwa na karoho kadogo. Kiongozi astahili kuwa na roho ya mapambano. Mmenisema hivi, kaeni sasa chini kuelezeni mambo jinsi yalivyo. Sio tu kusema unaweza kulia. Wallahi ushtaki kwa Mungu, wallahi. Mambo ya kushtaki kwa Mungu kwenye kiongozi kwanza yaache huko pembeni. Uongozi utakushinda ndugu yangu. Na sharti nyingine ya tano, awe huru, yani huru asiwe mtumwa, ili pale walipo. Sharti ya saba, awe mwanaume, ikiwa ni uongozi wa wanaume. Uongozi wa wanaume hawezi kuwa mwanamke, labda kwa wanawake. Sharti ya saba, ya sita, sharti ya sita pale naam, ya sita. Imam Qurtubi ndio amechanganya hapa, ameandika ya saba kwa ya tano, ya sita
Ya sita au mwanaume. Ya sita au mwanaume.
au amechanganya. Ya kwanza ni nini?
Ya kwanza au ni rais, ya pili au shehe, tatu awe ni wa busara, mwenye rai nzuri, wa nne asiwe mtu mwongo au anapambana, ya tano awe huru, ya sita awe mwanaume.
Ya pili, ya tatu, ya nne,
Ne.
hiyo sawa, ya sita. Ya sita awe mwanaume. Ya saba awe Muislamu. Wametofautiana kuhusu kweli ya mwanamke kuwa kadhi kwa wanaume. Ulama wametofautiana. Mathalan, mwanamke amesoma elimu akapata elimu, mnamuweka pale, bwana wewe kazi yako ni kadhi. Watu wakiwa wanakuja kugombana wakati ya kesi, hata wanaume wametofautiana ulama. Ya tisa na ya 10 awe shabale. Kuna zenye iko naandika na heru iko naandika kwa wino wa mwekundu ndio zinaonekana sana. Kuna zenye naandika kwa wino wa mweusi. Ya nane asalimike na ulema, asiwe kilema. Ulema mathalan mguu, wakati watu wanataka kufanya vurugu, kiongozi anamkimbiza, hawezi kufukuka vizuri, kio kile utafukuka. Na ya tisa na ya 10 awe amebale na akili, asiwe mpungufu. Ya 11 awe mwadilifu, mcha Mungu, yani awe mcha Mungu, asifanye vitu vya uovu, asijulikane kwa tabia mbovu, kwa sababu Mtume anasema a'immatukum shufahaukum fandhuru bima tastashfa'un. Hii ni hadithi ameipokea Qurtubi wal ahdu alayhi wal uhda alayhi, na yeye ndio atahusika nayo, maana hakusema upokezi. Ya 10 awe na akili, basi weka awe bale, amesha bale. Kwa hiyo kuna hadithi nasema viongozi wenu ndio wenye kuponyeni mbele ya Mungu, yaani dua zao zitakusaidia. Ukitaka dua muombe kiongozi akuombee, lakini hiyo dua hii hadithi inabidi kuchunguza, sababu sisi tunajua dua ya msafiri, dua ya mzazi, hiyo dua tunazijua, lakini dua ya kiongozi ndio mara kwanza niliona katika kitabu cha Qurtubi hichi.
Kwa hiyo hizo ni katika sharti za kiongozi, au mcha Mungu, au mcha Mungu. Na katika adabu za kiongozi kuna adabu fulani tuzitekeleze na tuzihifadhi kwa kiongozi, tukiziona tusighuriki au tusifanye vurugu, na hii ni muhimu. Mnaziona hizo sharti zote, tukiziacha hivyo hivyo tunaweza mkaleta tatizo. Tunaona baadhi ya viongozi wa nchi za Kiarabu leo si mashehe, si wanaelimu, ambapo mashehe wakubwa walikosa hizi sharti, lakini anasema Qurtubi, yajuzu nasbu al-mafdhul ma wujudi al-fadil khawf al-fitna wa an la yastaqima amru. Inajuzu kumchagua kiongozi ambaye yuko chini kwa hizi sharti na pako kiongozi mwenye ameeneza hizi sharti, kwa kuogopa fitna na mambo si sawa. Mathalan, huyu jamaa ni mwanaelimu, ameeneza hizi sharti zote, lakini hana jeshi, hana nguvu. Mtaenda kumchagua mbele ya mtu mwenye jeshi na nguvu. Kwa hiyo kuna wakati mnaweza kutazama maslahi, mkamtazama mtu mwenye ana nguvu akachukua uongozi, mkamwacha ambaye hana nguvu. Na hizi sharti sio za lazima zote, bali kuna zingine ni za pendekezo, zikiwepo vizuri, kama zikuwepo sawa. Kwa hiyo inajuzu mtu mwenye hana elimu akamtawala mwenye hana elimu kwa sababu fulani, sababu yuko na nguvu au sababu anajua ameeleza baadhi ya hizi sharti akakosa ile ushehe. Mathalan, ni mtu kuna rai, ni mtu kuna busara, ni mtu anajua kupeleka mambo, ni mtu ameumbiwa uongozi, lakini yule shehe yeye hana rai, yule shehe akuumbiwa uongozi. Hatuwezi kumchagua yeye tukamwacha huyu ambaye ni mtu ambaye ameumbiwa uongozi. Ndio Qurtubi akasema hiyo ni katika hizo ni katika adabu. Wadhalika anna al-imam inma nusiba lidafi al-adu wa himayati al-bayda wa saddi al-khalal wa istikhraj al-huquq wa iqamati al-hudud. Kwa sababu kiongozi kuna vitu ambavyo alichaguliwa kwavyo. Sasa tunatazama maslahi ya umma. فإذا خيف بإقامة الأفضل الهرج والفساد وتعطيل الأمور التي لأجلها ينصب الإمام كان ذلك عذرا ظاهرا في العرف عن الفاضل إلى المفضل. Eti mfano tunamuona huyu bora, yani bora, ukisema bora kusudia ni mcha Mungu, ana elimu, yani ana hizi sharti nyingi, lakini kuna baadhi ya sharti nyingi amezikosa. Tunaogopa tukimchagua yeye huyu jamaa, kuna damu zitamwika, patakuwa maharibifu, tutagawanyika. Sababu kuna wale watu kama kumchagua mnagawanyika, au kuna vitu ambavyo vitakufa, labda shehe yuko busy na vitabu, au shekhe labda yeye yuko busy na msikitini, au shekhe ameghafilika, sio mtu wa ofisi. Mkimchagua ndio kiongozi wenu, kuna vitu vitaharibika. Basi Qurtubi anasema hiyo ni udhuru iko wazi kumwacha yeye kumchagua ambaye ni chini yake ubora. Wayadullu ala dhalika aidan ilm Umar wa sair al-umma waqti ash-shura bi anna as-sita fihim fadil wa mafdhul. Na dalili ya hilo ni pale penye Umar radhiallahu anhu aliwachia watu sita. Wale watu sita wako sawa sawa wote, kuna wenye wanashindana, lakini akakubali wachaguliwe wote katika hao watu sita. Adabu ya pili, alimamu idha nusiba thumma fasaq baada mbirami al-aql, ikiwa tumechagua imamu ni mtu mwema mcha Mungu, tukamchagua imamu mtu mwema mcha Mungu, lakini akabadilika akawa mwovu, hapo ulimwengu na maneno. Mfano, tumechagua kiongozi wetu, tunamuona mcha Mungu, sharti zote amezieleza. Baada ya kumchagua tukamtuma Arabuni, wakampa kiti cha pesa, akakwepa.
Karudi hapa Sweden, mnaona, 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 mnaona. Je, hukumu nini? Tumpindue au tumvumilie? Qurtubi anasema ulama wametofautiana, huyo hastahili tena kwa kiongozi apinduliwe, lakini rai nzuri ni kwamba tukiweza kumpindua, tukiweza kumtoa, nitumie lugha nzuri, tukiweza kumtoa tumtoe, tukiweza kumtoa tumtoe, lakini kama tukiweza kumtoa tumwache. Labda kitu ambacho kinalazimika kiongozi tumtoe tena hata kwa fujo, maanake kama huyu kiongozi ambaye alifanya uovu, kama tutaweza kumtoa, lakini patakuwa fitna na fujo na mgawanyiko, tumwache. Lakini kama tutaweza kumtoa, tumekubaliana sisi tukakaa chini na huyu atoke, hakuna kundi mbili, pakiwepo labda ni mmoja wawili hawatadhuru, lakini majority kwenye kuonyesha lile kundi tumtoe, mtoe, isipokuwa labda akiwa kafiri akihitaji, tuko na kiongozi wetu akahitaji, wakati anakuwa na sali hapo, inabidi tumpindue, hata ikilazimika pakawa fitna na kundi mbili. Mtume anasema wa alla tunazia al-amr ahlahu. Katika mambo Mtume aliwaahidi maswahaba, mjitahidi msiwanyang'anyi watu mambo yao, illa an tarau kufran bawaha indakum min Allahi fihi burhan, labda muwe na ushahidi kwa Allah wa wazi kwamba huyu jamaa amefanya ukafiri. Tena hata ukafiri wa kusali, tuhakikisha asali kweli au labda tumeambiliwa na dhambi. Na jambo lingine Mtume akasema sasa, aliwaambia maswahaba eti innahu yustamalu alaykum umara fataarifuna wa tunkirun, mtapewaga viongozi mtakuwa mnajua dosari zao na mtachukia. Faman kariha faqad baria wa man ankara faqad salima walakin man radiya wa taba, ambaye atakuwa na kiongozi anafanya makosa, atakaye karipia kwa roho yake, usimkaripia dharau au kamkaripia kamfuata siri, huyo amesalimika na Allah. Na ambaye atachukia yale anayofanya kwa roho, Allah amemsamehe. Na hii ni faida muhimu sana ambayo watu wengi hawajui. Leo kuna baadhi ya vijiji vya Kiarabu viongozi wanaanza kufanya maasi na kuingiza mambo ambayo hayafai kwenye nchi. Unasikia watu wanasema wale ulamaa wale mashehe baraka wale washe kimya, wanaogopa viongozi. Imam Qurtubi anakuambia njia za kumkaribia kiongozi ni hizi Mtume aliweka. Akasema je, faman kariha faqad baria wa man ankara faqad salima. Vitu viwili ndio kumkaribia kiongozi, kuchukia na kumkaribia. Akatufundisha Qurtubi, ai man kariha biqalbihi wa ankara biqalbihi, mwenye atamkaribia kwa roho, kwa roho maana yake si kiongozi anafanya mkosolea siri, hapana hadharani. Unamfuata siri, unamwambia bwana, kiongozi wangu anafanya 2 3 4 5 makosa, acha. Akisema niacha, hilo ndio tunakusudia. Lakini pia akikataa hautaenda kumkaribia hadharani. Kwa hiyo watu wasemaga kwamba washehe vibaraka, washehe wala wako kimya, wanakosea. Mume kaa nao si karibia kama waliwakaribia. Na jambo lingine, ukasirikie nafsi, sio ulizia. Maswahaba akamwambia Mtume, Mtume sana akamwambia walakin man radhiya wa taba. Mtume ataona kiongozi anafanya mabaya, akamfuata huyo anayesali. Qalu ya Rasulullah, hapa ni mahali shahidi. Wakamwambia Mtume, ala nuqatiluhum? Sasa Mtume, si tuwapige vita viongozi, tunaona wanafanya maasi tuache. Sikilizeni hapa vizuri, muone madhehebu ya masalaf na viongozi. Ndio maana madhehebu ya watu wa sunna na viongozi wao Ni madhehebu nzuri, hakuna. Tazameni tu mfano Imam Ahmad, kiongozi wake alipoanza kuleta mambo ya muziki na kupata Allah kama hazungumzaji. Imam Ahmad alimkaripia kiongozi, si kiongozi akamwambia nitakufunga nikupige fimbo, akawa anampiga fimbo 100 kila siku Imam Ahmad. Kwa sisi watu wa leo, ile jazba na kuonyesha hasira yako moja kwa moja kwa unatafuta kundi la kumpinga kiongozi, lakini walikuja kundi wakamwambia Imam Ahmad, huyu kiongozi ni dhalim, mpotovu, tuko nyuma yako, tena tuko watu wengi, tuko tayari kupigana mpaka damu ya mwisho. Imam Ahmad akamwambia, mimi damu yangu peke yangu kumwagika ni bora kuliko kumwagika damu ya watu wengi. Kwa hiyo niache mimi mwenyewe nipambane na kiongozi, akiniua ni damu ya mtu mmoja, lakini kichangana na nyinyi kweli kundi likubwa, tutapambana naye, iko na jeshi, tutakufa watu wengi, huenda sisi tukashinda, huenda yeye akashinda. Kwa hiyo Imam Ahmad akamwacheni hivyo hivyo, mimi akubali kula fimbo kila siku, fimbo 100 kila siku, fimbo 100. Hawa ni ndio ulama wa sunna wa Uislamu, inabidi kuwaingia. Tuache zile jazba za baadhi ya watu wa leo wa kukaripia viongozi haraka haraka na kuwa wakorofi wa viongozi haraka haraka. Wakaambia Mtume, sasa viongozi wakiwa wanafanya mambo kama hayo, si tuwapige vita, tuwatoe, tuwapindue. Unajua kisa Mtume aliwaambia sallallahu alaihi wasallam, la maswallau, msisubutu kuwapiga. Kwa nini? Wanasali. Maana kama wasali ni makafiri, lakini wakisali hakuna kuwapiga vita Waislamu wenzetu. Kwa kiongozi wetu hata afanye makosa yake, maadamu hajafanya makosa ya ukafiri, anasali, huyo sio kupigwa vita. Kiongozi wa kupigwa vita ni yule ambaye hahitaji. Adabu nyingine ya nne ya uongozi, hii ni adabu ya leo. Watu wengi wanasoma dini hawaielewi. Anasema hivi Qurtubi, wayajibu alayhi an yakhlaa nafsahu idha wajada fi nafsihi naqsan yuathiru fi al-imama. Kiongozi ni wajibu ajiuzuru akigundua kwamba yuko na upungufu katika uongozi, mathalan watu wamkubali. Fa amma idha lam yajid naqsan fahal lahu an ya'zila nafsahu wa yaqilla ilayhi. Je, kiongozi inaruhusiwa kiongozi tupange muda? Kuna baadhi ya watu wanasoma dini wanasema hairuhusiwi kupanga muda wa kiongozi. Mchamchagua kiongozi ni milele. Mtume nani alikuja nafasi yake? Abubakar naye alikuja nafasi yake, Umar naye alikuja nafasi yake, Uthman, Ali. Viongozi wote wa Kiislamu walikuwa wakichukua uongozi mpaka siku ya kufa. Wakajua kama hiyo ndio sharti ya kiongozi, lakini sio sharti ya kiongozi. Katika adabu, mkikubaliana kiongozi wetu mpaka ni milele kufa, sawa. Lakini pia mkikubaliana kiongozi hapa sio wayomba, sio ulisi, miaka miwili unatupisha, na yenyewe pia inakubalika. Imam Qurtubi ametengenezea hoja. Na adabu nyingine ya nne, ikiwa kwamba kiongozi amechaguliwa na watu wenye busara na akili, kama wewe hukuwepo, usiseme mimi sikuwepo, mimi simkubali mpaka na mimi rudia tena matora upya. Unalazimika kumkubali kiongozi amechaguliwa. Yuko wapi? Mwenye hayuko na lake hayuko. Adabu nyingine ya tano, lau kharaja kharijiyun ala imam ma'ruf al-adala wajaba ala an-nasi jihad. Kisha chagua kiongozi wetu, pakaja mtu mwingine, kiongozi wetu tumechagua kabisa na eleza sharti, pakaja mtu kumpinga kiongozi na kutaka kumpindua, inabidi sisi wote tusimame kidete kumpiga vita ule mtu, hata akiwa ndugu yetu, hata akiwa ni rafiki yetu. Hiyo ndio njia. Fa in kana al-imamu fasiqan wal khariji muzhir lil-adl lam yanbaghi lin-nas an yasra'u ila nusrati al-khariji hatta yatabayan amruhu fima yadhhar min al-adl. Kiongozi wetu ni mwovu, lakini anataka kumpindua, yuko anafanya kazi kumpindua cha Mungu, anazidisha cha Mungu. Je, tumsaidie yule jamaa kwa kumpindua kiongozi? Anasema Qurtubi, hapana, inabidi tu pamoja na kiongozi wetu kwanza tutulie, inakuwa hiyo ni fitna kwanza. Wakati wa fitna hujui haki. Anza kwa huyu amedhihirisha uchamungu ili ampindue, kumbe ni wale wale walikuwa wanauza mgonjwa akajifia, kwa sababu pale kwenye uongozi, pale kwenye uongozi kuna utamu. Mtu akidai uchamungu apafike pale, Pesa ni tabu. Mtu sasa kwambia ni mcha Mungu kwa sababu hajapata pesa, azipate kwanza ucha Mungu wake tu tutaukubali. Kwa hiyo akidhihirisha mtu ucha Mungu, huyu kiongozi tumpindue sababu ucha Mungu, tunaikaa kwanza kimya, tunampa muda, tunatazama hali, tunajikinga na fitna na tunakuwa tunamsupport yule kiongozi wetu. Au tattafiq kalimatu jamaa ala khali al-awwal, tutakuwa tunamsupport yule kiongozi wetu pamoja na uovu wake mpaka tuone kama yule mtu ni mcha Mungu kweli. Au labda ikiwa watu moja kwa moja kwenye kundi walikuwa wanamsapoti yule wa pili, wakasema ewa na huyo wa pili sisi tunakubali huyu atolewe. Hapo tunakuwa tunakaa sisi wote kwa pamoja kumtoa ile kiongozi. Na adabu ya sita, kuwaweka viongozi wawili kwenye sehemu moja ni makosa, au watatu ni makosa. Hapa kuna faida moja muhimu sana ambayo iliwafanya baadhi ya vijana kwa leo walikuwa na fikra za jihadi zisizokuwa na shuruti ya khali. Leo wako vijana alhamdulillah wamepunguka, lakini miaka ya nyuma kidogo walikuwa na tabia, unasikia wanajilipua nchi za Waarabu, wanakwambia hizi nchi za Waarabu tunajilipua, hatuzikubali. Hoja yao kubwa wanasema zile dalili za kumtii kiongozi ni yule kiongozi wa Islamu dunia kote, lakini leo kila kanchi kama na kiongozi wake, rais, hao hatuwakubali, wamekosea. Imam Qurtubi anasema hivi, eti haijuzu kuwachagua viongozi wawili kwenye sehemu moja, na kuchagua viongozi wawili kwenye sehemu moja ni mfano walii wa mwanamke alimwozesha kwa wanaume wawili mwanamke wake au binti yake au dada yake kwa wanaume wawili hawajuani. Kisha kaendelea akasema, walladhi indi fihi anna aqda al-imama li shakhsayn fi suqi wahid mutadayiq al-khitat wal makhalif غير جائز وقد حصل إجماع عليه. فأما إذا بعد المدى وتخلل بين الإمامين شسوع النوى، anasema ikiwa kama vijiji viko mbali mbali sana, hapo inajuzu tuchague viongozi wawili. Akatoa mfano wa zamani, yeye alikuwa Imam Qurtubi mwaka wa takriban alikuwa kwenye mwaka wa 500 Hijri. Imam Qurtubi akasema mfano zamani kuchagua kiongozi wa Hispania. Hispania ilikuwa ni katika dola za Kiislamu na kiongozi wa Arabuni. Kuna wakati walikuwa viongozi wawili, wako kiongozi wa Uislamu Hispania, yeye kiko kivyake, na wako kiongozi wa Sham yeye alikuwa kivyake. Anasema hiyo inakubalika ikifikia hiyo hatua, kwa sababu hivyo vijiji vimekuwa vipana. Hivyo ndio Qurtubi amesema katika hizo adabu za viongozi. Kwa hiyo hawa viongozi ambao tuko nao katika nchi tofauti, viongozi wetu wanastahili kuheshimiwa. Kule nyumbani kuna wale wanakutana kiongozi mathalan wa komiti ya Kiislamu. Kuna watu wanasema mimi sio kiongozi wangu, huyu sio kiongozi, mimi kiongozi wangu ni yule rais, huyu nitampinga hapo anakosea, ule ni kiongozi. Kwa hiyo hizo ni katika adabu za kiongozi. Insha Allah kesho tutazungumzia masala ya kuhusu Adam, jinsi alivyokuwa khalifa na kwa nini malaika walisema vile kwamba Adam unaweka duniani watu wafanya ufisadi. Tutachakachua masala kwa undani zaidi, alhamdulillah, kwa sababu tunakuwa na haji saa letu ni moja, hata tukomee hapa, tuache mlango maswali, kisha kesho tutaingia kwenye habari za Adam, alikuwa vipi khalifa na malaika walimlaumu, walisema nini yale maneno? Je, ni kumlaumu Allah kwamba anaweka watu wengine, au je malaika walitamani wao wangekuwa ardhini badili wa malaika, na je badili ya binadamu, na je duniani palikuwaga watu wengine ni hawa watu gani? Palikuwa viumbe wengine, ni viumbe gani ambao walikuwa binadamu mpaka Allah aseme nitamleta khalifa, yani atakayekuja baada ya wengine. Hapo inshallah. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam. Maswali madogo, karibu.
Kuhusu wale watu wa lojiki, wale watu walioniuliza kwamba wamesema kwamba ambazo kuongea maneno nani hii mapya nani hii kwa naonyesha kwamba Mungu si anajua yenyewe amepita na anajua yenyewe hapo na anajua yenyewe atakuja.
Naam.
Na papo Suratul Qamar Qur'ani Mungu anazungumzia iqtarabati saatu wa inshaqa al-qamar, sijui hiyo maana kama na hii saa imeshagafika na mwezi ushaga jiga ushapasuka. Jua nini Mungu anatumikisha saa hiyo aya na wakati saa jua bado haijawahi ku na mimi na mwezi haujawahi kupasuka wala saa kiama bado hakijafika.
Naam, swali zuri, lakini kana kwamba umetoa aya mbili na tafsiri yake iko tofauti. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar, kiyama kimekurubia na mwezi umepasuka. Ama kwa mwezi ulipasuka na ushapasuka, mwezi ushapasuka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakuraishi walimuomba dalili kama ni mtume, wakaambia kama kwa mtume pasua mwezi. Mtume akabatiza mimi apasuka sasa hivi, akatizama mwezi ukapasuka. Kwa hiyo hii tayari ishatokea, ndio maana Allah akasema wanshaqa, tayari ishatokea. Ama iqtarabat saa, kiyama kimekurubia. Kwenye aya nyingine kuna aya iko wazi sana pale kimekurubia kishatokea, akasema ata amrullah fala tastajilu, kiyama kishatokea, usifanye haraka. Hii katika lugha ya Kiarabu inatumiwa kusema kwamba eti inasema kwamba eti ikitumiwa kitu cha mustakbal katika lugha kwa verbe na kitenzi cha madhi katika ilmu kinafidisha tahaquqi alwuqu, kwamba hicho kitu lazima kitokee. Kwa hiyo kana kwamba Allah anakuambia jamani, lazima kiama kitokee, jiandaeni. Na hii hata kwenye Kiswahili ipo. Ukimwalika mtu kwako, bwana njoo kwangu nitakuandalia vyakula vizuri sana na kukumbuka, njoo, akakwambia nishakuja, usijali, nishakuja. Maana yake anakuambia usijali wala usiwe na hofu, mimi nitakuja. Kwa hiyo hapa kiama hakijatokea, bali Allah tabaraka wa taala atakuonyesha kwamba ni lazima kitokee. Naam. Watu walioshika wako na hoja zao wanatengeneza kusema kwamba kalamullahi qadimun azali, maneno ya Allah ni ya zamani yashaga yasema. Qur'ani yote maneno ya Allah ya zamani yashaga yasema. Allah hasemi tena mujaddada, Allah hasemi upya. Wamekosea sana, wenyewe wanatengeneza maneno yao kwenye kaida za Aristotle, wanatengeneza kaida yao kwenye maneno ya Kiaristotle, sababu kuna kaida wamechukua kwa wazungu wa Grisi yasemayo hululul hawadith. Hii ni kaida ya wazungu inasema eti kitu kipya kinaingia kwenye kitu kipya. Haiwezekani kitu cha zamani kiingie kwenye kitu kipya. Wanamaanisha nini? Wanasema Allah ni wa zamani. Sasa Allah kama ni wa zamani, akisema neno mapya inapingana ule uzamani wake. Kwa hiyo wanasema pale Allah alimwambia Musa, ikhla alayka, vua viatu vyako. Haya maneno ya Allah alikuwa kashasema zamani. Kwa hiyo hakumwambia Musa, Musa kusikia sauti ya Mungu. Mungu hana sauti, watu walishika nasema. Mungu hawezi kusema kwa ukasikia herufi. Yale maneno yeye ashayasema zamani, lakini sasa kile kipindi Musa akayasikia kwenye nafsi. Musa alipofika tu pale alipokuwa yuko na mke wake jangwani, yuko na mimba, baridi, mvua, akaona moto. Akamwambia mke wake, nenda kwenye ule moto nikalete kijinga ili tupate moto. Alipofika pale, watu wa sunna na hadithi zinasema, akasikia sauti yao inaambia ikhla'na alaika, vua viatu vyako. Lakini watu walioshika wanasema hakusikia sauti, Allah hana sauti, bali maneno yalimuingia kwenye nafsi, vua viatu. Akasikia tu avue. Kama jinsi kuna wakati na wewe unaweza kujifikiria kitu, kumbe ni Allah ndiye alikuelekeza, ingia pale kwa sala. Una tena watu kuna sala kweli, nimechelewa, niko tafuta nafasi ya kusali, au kazini kwako unaweza kuwa unatafuta nafasi ya kusaidia, ukasikia tu nafsi yako penyeza, Ukapendeza kwa sehemu kazuri ya kusali, basi hapa kabisa safi kabisa. Inakuwa ni kama Allah ndiye alikupa ile maneno kwenye kifua. Na wenyewe wanasema kwamba ndio bisi Allah azungumza, lakini wamekosea.
Wako na ushahidi wote kama Mungu anazungumza taarifa alitoa andiko yani.
Ushahidi wao kwanza ni hizo regli za kifalsafa. Regli ya kwanza wanasema Allah akizungumza maneno mapya atakuwa ni mpya. Hiyo ni kaida ya kifalsafa. Wanakuambia kitu cha zamani. Kwa sababu watu wa falsafa kila Aristo walipotaka kumkataa Mungu wameleta kaida fulani fulani. Miongoni mwa hizo kaida hizo regle wakasema mathalan Allah akiwa mbinguni ina maana atakuwa iko na hadhi, atakuwa iko na kiwango, atakuwa iko na mita fulani za urefu na atakuwa iko na mita fulani za unene, kwa sababu akiwa iko mbinguni maana yake iko duniani, maana yake iko na kiwango, iko na kiwango. Kwa wakasema Allah akiwa anatuona si duniani, maana yake kama hivi mimi nimekuona wewe Abdullah, kabla hujaingia kwa siku, kabla hujaingia siku. Kwa hiyo wewe mimi kukuona ni kitu kipya kimenitokea, sawa. Na tukisema kama Allah anatuona sisi sisi tunakusali, kabla hatujasali ilikuwa hajatuona. Kwa kutuona kwake Allah ni kitu kipya kimemtokea Allah. Wakafanya sema Allah haoni. Kwani kwa sababu tukisema Allah anaona itakuwa ni kitu kipya. Hizo ni kaida za wazungu walikaga kumpiga Allah. Sasa Waislamu waliposoma lojiki wakataka kuwakosoa wazungu, wakajikutana wenyewe hizo kaida wamezikumbatia, wakakataa baadhi ya vitu vya dini kwa kupitia hizo kaida. Lakini kusema kama kuna dalili ya waziwazi hawana. Bali mimi nakuwa nashangaa wako hata ulama wazuri wa hadithi, subhanallah, anafika kwenye hadithi kabisa kwenye Sahih Bukhari, fanada Allahu bi sautihi, fayunadi Allahu bi sautihi, Allah akanadi kwa sauti yake. Wallahi kutana alim katika ulama vigogo wakubwa wa hadithi, anaibadilisha hii hadithi, anasema hapa makusudi ya sauti sio sauti. Lakini kwa wale ulama ambao ni wacha Mungu na ulama ambao walikuwa si wa yani wanataka haki, lakini utamuona kama anataka haki kwenye hali yake, lakini akajikutana amekosea hizo kosa za hivyo kwa kufuatilia walimu zake. Kwa hiyo hatumuiti mtu wa kama Imam Nawawi, na yeye alifanya hivyo. Imam Ibn Hajar alifanya hivyo kwenye hizo hadithi kwenye Sahih Bukhari mara nyingi Ibn Hajar. Sasa zile hadithi za mwanzo mwanzo anakataa kabisa, asema Allah aseme hana sauti yao.
Sasa shehe, jua nini watu walipogawa na waachao na nao wa imamu walete hizo fatwa za hivyo bila kuwaomba aya wala hadithi ya dini, inaonyesha kabisa hapa ndio penye Mungu ameonyesha kabisa kama anaongea bila sauti, na kama watu wangeona hivyo kutuambia wameamua kuleta hizo rai zenyewe za lojiki, juu watu hawaoni tu waseme tu kama watu bali sababu kuandikiwa fasi.
Naam, ni vigumu watu kukataa kwa sababu kwanza unakutana ni vitu ambavyo wamerithiana, ni vitu ambavyo wao wamechukua kwa walimu, walimu wakachukua kwa isha zagaa mjini. Ukikataa kitu cha zagaa mjini, unafikiri unaonekana wewe ni mkorofi na inaweza kutokea hata madhara. Na ndio maana mpaka ulamaa walipokataa haya walifungwa kwa uwiwa. Na mimi nataka nikupe mfano mmoja mzuri wa kileo. Sisi tulipokutana washehe zetu, walimu zetu wanasema mtoto wa nje ya ndoa walii wake ni mjomba. Hii fatwa sisi tukaikumbatia bila kuuliza, kwa sababu tumeona ni washehe cha Mungu, tunaamini elimu zao, tunaamini imani zao, tukachukua. Kwa sababu kitu kimezagana ndio kitu kinatembea mjini. Lakini baada ya muda tukakutana, hapana, si hivyo. Sasa ukianza kuanza kubadilisha hilo, kwanza mwenyewe utapata maudhi, labda Allah akusaidie. Tulikutana hivyo hivyo katika fatwa zilikuwa zimezagaa mjini kwamba akifa mzazi ni lazima mgawe urithi hapo hapo. Kama mgawe urithi unapata ngapi? Hiyo ndio tumekutana na tuambia mashehe walimu, lakini baada ya muda tukaona sio hivyo. Watu wenye urithi wao wakikubaliana bana, hakuna kugawa, chukua cha tubakize hivyo kwa nyumba, inabakia hivyo hivyo, hapo ndio kitofu cha nyumbani, tutakao tunagawana tu faida, inakubalika. Sasa kuna wakati vile vitu unakutana na washehe wenyewe wanakosea kwa sababu wamesoma hivyo kwa walimu zao na wakawazania walimu zao kheri sana, na ndio maana baadhi yao wamejirejea kama Imam Nawawi mwisho amejirejeaga kwa waradi walimu zake, asema walimu zao walikosea.
Ibn Hajar na yeye alijirejea kwa neno.
Maana sasa kama hivi sasa washehe wakileta tawili yao wala fatwa zao, ukibishana na tawili ya shehe wala tafsiri yenyewe shehe amefanya, kama sio Mungu ameshaisema direct wala mtume haupati sana.
Kwa Muislamu wa kawaida apata dhambi.
Mm.
Muislamu wa kawaida apata dhambi. Kwa sababu anaweza kuwa anabishana na shehe, yeye anadhani kama yeye ni haki. Kumbe shehe ndio kwenye haki.
Mm.
Lakini ikiwa mtu ushasoma na wewe ukawa shehe, ukaona hapa shehe amekosea, dalili ni hii, hana dalili, hapo unaruhusiwa kumbisha na kufanya naye hoja.
Mm. Mm.
Kama utakuwa ni shehe mzuri anajulikana wa sunna, unapitia njia za adabu za kumtengenezea hoja, hata kama unaanza siri au kama siri ya kuwezekana hadharani bila kumtaja jina au ukibidi kumtaja jina haumtaji jina kwa ubaya.
Mm. Mm. Sababu gani washehe wengi kama hivi ni kitu chenye mtume kuthibitisha wala Mungu akuthibitisha, jua nini na ni kama mtu akukubali lojiki yao wenyewe,
Mm.
jua nini lazima watu na waingilie wala washehe joni washehe wasemi tu kama hivi bana, Mungu akusema hivi akuthibitisha na mtume akuthibitisha. Sasa mimi hii ndo opinion, hii ndo opinion yangu, hii kama hii ndo rai yangu, lakini sio lazima mkubali mpaka Mungu athibitishe. Sababu sio mimi Mungu akuthibitisha kabisa mia kwa mia ni hivi, wala mtume kuthibitisha mia kwa mia. Sasa kama hii ni rai yangu, kubaleni wala mkatale.
Ni mtu wa kawaida ni shehe.
Alikuwa sema shekhe ni mtu tuseme ulama amepana rai yake Mungu yenyewe, Mungu haiko ndani ya Qur'an wala iko katika hadithi yenyewe, ameelewa anadhani kama ni ya ukweli, lakini watu waambie John afikishi kwa watu waambie hivi, hii ni rai yangu, mnaweza mkaikubali wala mnaweza mkaipinga.
Mm. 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 Mm.
Mungu ndio atathibitisha kama ni ukweli wala sio.
Kwanza shehe hawezi kuambia watu hivyo mara nyingi. Kuna masaili kia nasemaga kama ni raia, kama mathalan Ibn Mas'ud alikuja akamuuliza tuko na kesi hapa, kuna mwanamke ambaye mume wake alikufa, hawajakutana wala hivyo. Sasa urithi itakuwa ni aje, atapata urithi na mahari? Mas'ud akasema kwa kweli sijui, lakini nendeni mtarudi nifanye utafiti. Lakini ule wakati wao palikuwa kuna bahati ya vitabu kama leo, hana ushahidi wa vitabu, itabidi aende utaulizia masomo wenzake, ndio ni kesi imewahi kusikia kwa Mtume. Akauliza tabia aiyo kabisa wala kwa Qur'ani yenyewe inakariri tu mtu ambaye ulimuoa mwanamke ukaachana, ushampa mahari hamjagusana au haujampa mahari, Qur'ani ikakariri, lakini amekufa, hiyo Qur'ani hamna. Akatafuta kwenye Qur'ani yote akakosa, akaona maswahaba akakosa, wakaja mara pili mara tatu. Sasa kaambia sasa hii ni kesi Ibn Mas'ud, lazima tuitatue kesi. Huyu mwanamke ndio huyo mume wake ameshakufa, ima apate urithi na mahari au aturudishe familia imemkalia. Ndio akamsikiliza sasa, aqulu bi ra'yi, hii ni rai yangu, nikiwa nimepatia alhamdulillah, nikiwa nimekosea Allah nisamehe. Akaambia, anasema hivi, huyu mwanamke mpeni mahari na mpeni urithi wake. Akafika basi, kama mtu mmoja alikuwa hayupo kiswahaba, akamwambia nashuhudia Ibn Mas'ud, hivyo kisu ulivyosema, hiyo kesi iliwahi kutokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akakata hivyo hivyo, akasema alhamdulillah, ambaye niwafikisha kuchukua maneno. Kwa hiyo ile tunaonyesha kama kuna wakati kweli shehe anaweza kusema hii ni rai yao, lakini pia kuna yale masaili ambayo ni ya aqida. Shehe anakuwa anadhani kwamba ndio haki ilivyo, yeye anadhani hivyo, na ndio maana Mungu anawapa udhuru kwa shehe ambao wamekosea, walikuwa na nia nzuri. Anadhani kwamba bana mashehe zetu ambao walikuwa na elimu wametutangulia, haiwezekani wawe wametuambia uongo. Anafikiri anadhania kheri sana, alikutana naye amesema vile, bali wanadhania kama kinyume na hiyo kauli ni batil na ni neno libaya. Wanaweza kufikia hata hatua ya kukazia na kukaripia watu watakaokhalifu ile kauli. Sasa wanakutana inakuwa ni hiyo.
Wana udhuru kama wakati Ibn Taymiyyah anatangaza dawa ya kiswahaba, yeye mwenyewe alikuwa ananukuu kwenye vitabu vyake. Subhanallah, unakutana na alim ananukuu kauli akisha anasema hizi ndio kauli sahihi, anaacha ile kauli sahihi wala haitaki kwa kutojua. Ibn Taymiyyah alipoanza kuzungumza zile kauli sahihi na kukosoa mashia wengine kwa adabu, walikuwa wanamwambia anaita fitna, na walikuwa wanasema kama ni mtu ambaye analeta uongo. Wengine wakamtupia majina mengi wakamfunga mpaka wakamuua. So nakutana kuna mambo kama na kuna washia wengine walikuwa wajua haki, wakawa wanaogopa wasitokewe na yale yamtokee Ibn Taymiyyah, wanaficha tu. No.
Swali la mwisho kuhusu nilikuwa nasikia darasa unasema watu wa shekhe wako wanabishana kwa vitu vya kama arshi ya Mungu haikuumbiwa, kursi ya Mungu haikuumbiwa, kitu kama hiyo. Yaani arshi kuumbiwa na ile sehemu ya kuumbiwa. Jua nini kama Mungu akumtaja Qur'an kama imeumbiwa wala kuumbiwa, wala muhadithi mtume kuvisema, jua ni mashehe wasiseme tu ili tunia tuna elimu ndani tunaviacha.
Vitu gani? Arshi kuumbwa.
Arshi kuumbwa kama Mungu akuthibitisha kama imeumbwa wala kuumbwa, wala mtume kuthibitisha kama imeumbwa wala kuumbwa. Yaani watu tu wasiachane hivi vitu wakasema hatuna elimu navyo, sababu wasilete fitna na watu kuanza kubishana vitu vyenye havina maana sana kwa
Arshi imeumbwa. Arshi imeumbwa haina tofauti.
na ile sehemu ya kwa Mungu ni
Hiyo ndio maksudi. Hiyo ndio maksudi. Kwa arshi yenyewe hakuna tofauti baina ya ulama, imeumbwa.
lakini kwa sehemu kwa mtofauti.
Sawa. Sasa Allah yeye yuko sehemu gani? Watu waliojika wanasema Allah hana sehemu, kwa sababu sehemu ni kiumbe na muumba hawezi kuwa kwenye kiumbe. Sasa sisi tuko hapa, hii sehemu, hii sehemu imeumbwa. Sisi tuko kwa sababu na sisi ni viumbe. Wakafanya wanasema sasa Allah yeye hana sehemu, kwa sababu akiwa kwenye sehemu atakuwa yuko kwenye kiumbe, ndio kauli yao. Lakini tunamwambia hivi, mmekosea. Hiyo kaida yenu, hiyo aslan ni kaida ya kizungu kwamba kiumbe hakiwezi kuwa kwenye kiumbe. Wakafikia hatua kusema Allah huyu yuko wapi? Yuko sehemu ya mbinguni. Akiwa sehemu ya mbinguni ni sehemu imeumbwa na ile kiumbe.
Mungu si alisema yuko na mstawala la arshi.
Ehe, sehemu.
Joni wakubali tu kama Mungu amesema yuko katika arshi mafuta yake.
Allah yuko kwenye arshi, wanakubali watu wa sunna, watu walioshika ndio wakubali.
Watu wajishtukie.
Wenyewe wakubali. Wenyewe wana upotovu. Ama kuhusu sehemu, sisi tunasema ni sehemu, ile sehemu ya Allah haikuumbwa kwa sababu ya Allah sio kiumbe. Lakini sehemu zetu sisi ndio zimeumbwa na sisi ni viumbe.
Maana ile sehemu imekuwa pale pale kila siku. Yaani haikuumbwa, imekuwa pale pale milele na milele.
Ile sehemu ya Allah kama jinsi Allah ni wa milele na yeye fasi ilipo ni pa milele.
Ile sehemu ya na ile sehemu ni ya milele. Lakini Mungu hakusema hivyo mkononi kama
Hiyo kauli ndio ilisababisha wakamtia dosari Ibn Taymiyyah, hawakumuelewa kwa makini. Wakasema hivi, Ibn Taymiyyah anathibitisha vitu vilivyokuwaga zamani viwili, kwa sababu sisi tunasema kilichokuwa zamani ni Allah ndio hana mwanzo.
Yeye mwenyewe. Mimi nakubali.
Sasa wakisema sasa Ibn Taymiyyah, unasema sehemu ambayo Allah yupo na yeye kwa tangia zamani. Kwa hiyo pako Allah alikuwepo na alikuwa na kitu kingine.
Na sehemu.
Walimtia dosari lakini hawakumuelewa Ibn Taymiyyah. Kwa sababu wenyewe walikutana watu walioshika wanasema kwamba Allah hayupo kwa sababu Allah akiwepo inabidi awe kwenye sehemu na sehemu ni kiumbe na yeye ni muumba. Sasa hao watu walojiki wa Kiislamu, hao tuko na walojiki wawili, wako walojiki makafiri wanasema Allah hayupo kwa sababu ya hii kaida. Atakuwa wapi? Atakuwa kwenye sehemu, sehemu imeumbwa na atakuwa ni umbwa. Pakaja watu lojike wa Kiislamu wakataka kuwajibu hawa, wakaambia sisi tunakwambia Allah hana sehemu. Pakaja sasa watu wa salaf wakasema, jamani, mbona Allah kwenye Qur'an anathibitisha kama yuko sehemu? Anasema yuko juu, yuko juu ya arshi, makanullah. Zipo dalili nyingi zinaonyesha kama Allah yuko na sehemu na yuko na kote. Wale watu wasema kama tutamwona Allah lakini hana kote, hana upande. Sasa ndio akasema vipi mtasema hivyo? Ndio sasa watu wa sunna kwa wajibu wakaambia hivi, sisi hatukusalimishieni kwamba Tunakusalimishana kwamba sehemu ambapo viumbe wapo imeumbwa, lakini hatukusalimishana kama sehemu ambapo Allah yupo imeumbwa.
Mm. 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 Mm.
Na hiyo sehemu ambayo Allah yupo ni sehemu gani? Allah ndio anajua jinsi alivyo na anajua jinsi yupo, lakini yupo kwenye sehemu ambayo amehitaji haiko.
Yeah.
Basi naam, alikuwa nabii, alikuwa mtume, alikuwa nabii. Kila wanasema kila nabii ni rasuli, lakini sio kila rasuli nabii. Wanasema eti kama nabii ni alipewa wahi tu na rasuli ni alipewa wahi na kufikisha. Lakini tumesema kwamba sasa faida iko wapi ya kupewa wahi au kufikisha? Lakini kawaida mtu akishakuwa rasuli anaitwa nabii. Ndio maana ukitazama hapo kwenye sura moja utaona Allah ametumia majina mawili. Tazama nani? Tazama hiyo aya ya Ibrahim. Fungua hiyo page. Wadhkur fi kitabi Ibrahim. Sawa hapo hapo juu kwa page. Soma tusikie. Huwa soma Ismail. Nasoma hiyo Ismail tusikie. Sasa wakana rasula nabii. Mtu sasa akachukua hiyo akawa nabii na rasuli. Kwa hiyo Nuh alikuwa ni nabii na rasuli. Lakini Adam alikuwa ni nabii tu, hakuwa rasuli. Kwanza wakati wake palikuwa pahitajiki rasuli, kwa sababu yalikuwa ni kama tu baba na watoto. Ukiwa baba na watoto zako, wewe chunguza tu hata kwa leo, wewe uko na watoto zako, unahitaji kuwa na maelimu mengi ili uwaelekeze watoto zako. Kuelekeza watoto ni vitu vidogo tu, vinaomba tu uwe na busara, uwe unahisi usimamizi wa uzazi, uwe unajua kibaya na kizuri, hata si kwa dalili. Unamwelekeza tu mtoto atakwambia, sasa baba wewe unaambia nifanye vipi aya? Atakwambia. Baba unaambia nisalipe aya, atakwambia mtoto hakwambii. Anaona mafuata na kufuata. Kwa hiyo hakuhitaji kuwa rasuli wa kupewa madalili ya kupambana huku na kule na kurudi, akahitaji tu nabii, kwa sababu watoto mara nyingi tabiia jinsi walivyolelewa watoto ni kuhisi kama mzazi anatakia kheri, akiwaambia tu wanakubali, labda kwa utoto wa upuuzi. Kwa hiyo hakuhitajika kupewa urasuli, kwa sababu ni kazi nzito, ni kazi ngumu ya urasuli. Rasuli kuna mitihani yake mingi, mpaka Allah akasema kwenye Qur'ani, jamani manabii nakupeni ahadi, mkiona tu rasuli anakuja inabidi nyote mwe nyuma yake mshindikize, kwani kwa sababu rasuli ni mtu akija, Allah akimtuma rasuli anamtumaga pako wagararizi, anamtumaga pako watu wakorofi wengi, ndio Allah anamtuma rasuli. Lakini nabii anakuja tu watu wa kawaida, watu wadogo wadogo, tuambia tusikie. Kwa hiyo rasuli anapokuja ndio Allah akasema, idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina, katika suratu Al-Imran aya 82 takriban. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun, akikujieni mtume inabidi msapoti. Kwa hiyo ndio maana Adam akawa ni nabii sio rasuli. Mara nyingi ni hivyo, rasuli mpaka kutuma anakuwa kuna ni magumu sana, mambo yanakuwa ni mazito. Ukisema hata marasuli wengi walikuja kwa wakati mzito, hapakosi mtu ambaye ni mkorofi sana amejulikana na Mungu. Ndio Allah mtuma na rasuli Musa kwa Farao, Ibrahim kwa Namrud, Muhammad kwa Abu Jahl. Hiyo
Sawa.
Tashukuru. Kwenye Zoom karibuni maswali yenu.
Salamu alaikum.
Asalamu. Kwenye Zoom karibu maswali yenu. Kwenye Zoom hamna maswali, tumalize. Watu 14 leo mashallah. Naona kuna mtu ameandika yupo nakusikia Mgwaga. Mgwaga anakaribisha Sweden. Mgwaga anakaribisha Sweden. Labda amelala. Ameandika aje kwenye Zoom? Mtu mmoja atusomee. Kudra huko au mikro zimefungiwa, hamruhusi kuzifungua. Naam. Naam. Mfalme anaitwa Salman ibn Abdulaziz ndio kiongozi wa Saudi. Nchi ya Saudi. Kila Muislamu anafuata kiongozi kwenye nchi yake. Kila Muislamu anafuata kiongozi wa nchi yake.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam wakati Abubakar
Nilikuwa na swali kuhusu swala, natoa azana afu akasahau kukimu swala, ulisema swala ni wajibu, kukimu swala ni wajibu. Baada ya hapo sasa akawa ameshaanza kuswali, atakatiliza swala akimu tena swala swali au gisi swala imeshaanza faradhi, ataendelea
alikuwa anasali sunna.
swala ya faradhi. Ametoa azana akasahau kukimu swala, kafikia anaanza kuswali, kakumbuka iko na swali kama kukimu swali, anasema ni wajibu.
Hatofungua sala hiyo, ni wajibu fata awani, ni wajibu ambayo wakati wake umekwisha, hairudiliwi. Kwa hiyo ataendelea. Amekosea kosa lake hilo, amesamehewa kwa sababu hakukosea kwa makusudi. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, rufia alqalamu, sema rufia an ummati alkhata'u wan-nisyanu wastukrihu alayhi, umati wangu wakifanya kosa za sampuli tatu wamesamehewa. Kosa la kwanza, kosa la kufanya kwa bahati mbaya, bahati mbaya tu umeshakuta umefanya hilo kosa umeshasamehewa. Na kosa la pili ni kosa la kusahau, au kusahau umesamehewa. Na kosa la tatu ni kosa la kukalifishwa, kulazimishwa, kutezwa nguvu, na hilo pia Muislamu amesamehewa. Sawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaykum salaam.
Na mnaona kuna mtu alikuwa ameandika hapa swali ama ni baba naona. Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tayeb.
Vipi hukumu ya mtu anayesujudu kila anapotaka kuomba dua hata kama hayupo ndani ya sala?
Salam.
Ndio swali lake hilo.
Mtu anasujudu kila akitaka kuomba kwenye dua, akitaka kuomba dua, sababu ya hadithi aqrabu ma yakunu al-abdu inda rabbihi wa huwa sajid, Mwanadamu anakuwa karibu sana na Mola akisujudu. Hii hadithi ni ndani ya swala na sijida zinazokubalika. Kwa hiyo dua yake inakubalika akiwa kwenye sijida ya ndani ya swala, ama ya nje ya swala isiyokubalika, hiyo ikubaliki. Labda ya nje ya swala inakubalika, wako sijida za nje ya swala zinakubalika. Mathalan sijida tilawa, uko unasoma Qur'an ukafikia sijida nje ya swala, ukaanguka kifudifudi, ukasujudu, ukaomba ile dua ya sijida ya kusujudu, ukafika unaongeza dua zako zingine, hapo sawa. Au ile sijida ya shukr, ulipata kitu ambacho ukishukuru, ukaanguka kifudifudi kwa kushukuru, ukamwomba Allah dua humu, inakubalika. Lakini kinyume na sijida kama tu hizo sijida zile za bal perdi yani maana yake umekaa zako tu ukaanguka ukasujudu ukaanza kuombea dua humu, sijida ambayo haina sababu wala haikusemwa na sheria, hiyo inavyodhihirika, wallahu a'lam, sio pahali pake, bali akitaka kuomba dua vizuri asali rakaa mbili akiwa anaomba kwenye sijida kama alivyo Kiarabu, wa ila anaweza kaomba nje ya swala bila ya Kiarabu, au akaomba kwenye ile sijida ya tilawa ya kusoma aya sijida, ukaomba dua zako kwa Kiswahili na neno, kwa sababu uko nje ya swala, au ile sijida ya shukr ukamshukuru Allah kwa lugha yako na ukaomba dua zako inakubalika kwa lugha yako unayotaka, sababu uko nje ya swala. Wallahu a'lam. Allah ndiye.
Naam Sheikh.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Naam, vipi mtu ambaye amefunga lakini kabla ya dakika 10 15 kabla ya kufuturu anaharakia katika kuomba dua kwa kutegemea kuwa ni wakati sahihi wa kuomba dua. Vipi hiyo akwali, kuna uhakika wote au kuna hadithi yote ambayo inazungumzia jambo hili? Barakallahu fik.
Waya, pako hadithi zinazungumzia jambo hilo, tumezichukua hata kwenye Jumamosi iliyoisha kwenye darasa za Australia. Pako hadithi inasema da'watu saimi inda fitrihi la turad, dua ya mwenye kusaumu pindi anapotaka kufuturu irejee. Na hadithi nyingine inasema thalathu da'awat la turad, dua tatu asirejeshi za watu watatu, ikasema na dua ya mtu inda fitrihi, anapotaka kufuturu, lakini zote hizo hadithi dhaifu. Kwa hiyo kuna baadhi ya ulamaa wamejua ni sahihi wakapasisha hilo, na kuna wengine wanasema hizi hadithi japokuwa ni dhaifu, lakini ziko kwenye vitabu vizuri wakapasisha. Lakini sahihi wal ilmu inda Allah, haijuzu kumwabudu Allah kwa hadithi dhaifu. Kwa hiyo inakuwa haikubaliki, au tunasema kwamba si wakati mwema wa kuomba dua, lakini yani maana yake si wakati wa kushinda nyakati zingine, ila kwenye swaumu ni wakati mwema wa kuomba dua taban. Ukiwa kwenye swaumu ndio wakati wa kuomba dua. Hiyo ni kwenye daku, unaweza kula daku, swala alfajiri, swala ya dhuhuri, swala ya asri, swala ya magharibi, zote ni nyakati za kuomba dua, hasa kwenye Ramadhani tu. Kwenye Ramadhani wakati wa kuomba dua, na zipo dalili zinaonyesha mwisho wa dua, mwisho wa ibada, omba dua. Kwa hiyo mtu akiomba dua mwisho wa kufuturu, ameshafuturu magharibi, aisha, wako isharati zinaonyesha kama ni nyakati muhimu kuomba dua, lakini zile hadithi zinaonyesha kwamba kabla hujafuturu ni wakati muhimu wa kuomba dua, hizo ni dhaifu. Nilikuwa naziona kama karibuni sana, na ndio mara kwanza kuziona wakitaka kufuturu pale penye mama atakutoa azana, unaona watoto wanafunga haram, wanafanya mikono yao hivyo, wanaweza kuomba, lakini hadithi ni dhaifu. Naam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nilikuwa naona mtu ameandika. Naam.
Naam, kuna mtu ameandika Sheikh.
Anaandika aje?
Anasema assalamu alaikum warahmatullahi
Simu imezimika.
wabarakatuh. Imezimia. Eti, imetueleza kuwa Mtume Musa alikuwa akizungumza na Allah na Hakuwa anamsikia sauti. Tunajua kama mitume wote walitumwa, kila mmoja alikuwa na miujiza yake, na Mtume Musa miujiza wake ni kuongea na Allah bila pazia. So confused inakuja inakuwa inazungumzwa kwa njia vipi? Shukrani. Wazee wa zamani ni wazee walikuwaga wako na imani kubwa sana ya dini, umeona sana, lakini walikuwa hawana.
Naam jamani, naona simu yangu ilikatika moto.
Naam,
Na tuendelee inshallah kesho. Hilo swali nitakuombeni mnihifadhie nalo, mtaniletea nalo kesho inshallah.
barakallahu fik,
Yakum. Salamu alaykum wa.
salamu wabarakatuhu.